Ameenda na vile ameenda, alituacha akishajenga serikali kubwa ambayo inaitwa ODM. Serikali ikishajengwa, serikali ambayo iko na mzizi mpaka kwa grassroots, mpaka kwa nini polling station, haiwezi kuanguka kwa sababu driver yake na mwanzilishi yake ameenda. Nyinyi bado mko na mmenipatia mamlaka ya kukaa kwa hiyo driver seat. Mimi nitaendelea na sitaogopa. As long as I have the support of the grassroots, and I have come here to ask for that support from the grassroots, starting with my county of Busia. Nyinyi watu wa Busia, delegates wa Busia, mtanipatia support? Nione kwa asante, asante. Basi mkinipatia support, mimi sitaogopa, nitaendelea mbele na nitaendelea bila uoga yoyote, na tutaendelea kama chama. Tutafuata sheria yote ya chama. We shall obey all the rules of the party. But we are not going to be distracted by side shows. We are not going to be distracted by side shows. Wale ambayo wanafanya side shows huko na huko, mimi ninawaomba warudi kwa chama, warudi kwa mainstream, warudi kwa wananchi. Mimi sitaki kutaja jina la mtu, hawa wote ni watu wetu. Mimi ninawaomba warudi kwa chama, tukae pamoja, tuendelee. Sasa usajili ya voters imeanza, usajili ya ID imeanza, na mimi ningewaomba, ODM is strong. We are going to negotiate with others from a position of strength. Hatutakuwa na uoga. Ikiwa wananchi wetu wako nyuma yetu, sisi tutaongea na nguvu. Nyinyi vile mnajua, tuliingia kwa hii serikali kwa dirisha, kwa sababu serikali ilikuwa karibu kuanguka kidogo, lakini Raila aliona kwa roho yake mchungu, ile nini, very very kind heart of his, akaona nchi yetu haiwezi kwenda njia ya Somalia, ili njia ya Sudan, ili njia ya nchi zingine. Raila akasema tuingie hii broad based arrangement, na hii chama, hii serikali hatukuipigia kura. Hii serikali sisi hatukuipigia kura. Kwa hivyo tuko kwa broad base ambaye ni loose kidogo, lakini tukiendelea mbele tutaongea na hawa na watu wengine from a point of strength. Na nyinyi mkinipatia hiyo idhini, nitahakikisha ya kwamba we get the best as the biggest party in the country.
Na mimi najua that the late Raila Amolo Odinga aliwacha ODM katika serikali. Tukae hapo tukienda mbele, tukae hapo, na hapo ndio mambo itakuwa mazuri tukisupport Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hata tukifanya hiyo mazungumzo, najua tutakubaliana kwenda mbele so that we can develop our country.
Chama cha ODM kwa wakati huu kinafanya kazi pamoja na chama cha UDA kulingana na ile memorandum of understanding, ile 10 point agenda. Lakini tukiendelea mbele, mimi naunga mkono uamuzi wa chama cha ODM kuanzisha kirasmi mazungumzo na chama cha UDA ndio to form a pre-election coalition agreement. Tukiendelea mbele, hii dunia yetu hii, chama chochote cha kisiasa kinaundwa kwa sababu, kwa nia na madhumuni ya kuunda serikali, na ODM vile vile kiko na nia ya kuunda serikali either on its own or in coalition with other political parties.
Even the most prominent, one of the most prominent parties on this continent, the ANC of South Africa, kwa wakati huu iko kwa coalition na wapinzani wao wa Democratic Alliance. Kwa hivyo coalition is the way to go, and I support the decision of ODM to move forward in a structured manner. Finally, la mwisho ni kwamba chama chochote ambacho kinahitaji kugrow au kwenda mbele lazima kiwe na nidhamu ndani yake. Chama ikishafanya uamuzi ni jukumu la kila mwanachama, regardless of who they are, to support the decision of the party.
ODM imejaribu kuleta Wakenya kutoka mbalimbali, wakiwa wa vyama, wakiwa tofauti. ODM imewaleta pamoja. Kweli ama wrong? Sasa baba alituacha katika ile tunaita Grand Coalition. Si hapo ndio baba alituacha? Na hiyo si pia ilikuwa mazungumzo. Tulikuwa na mazungumzo ya NADCO, tukawa na mazungumzo ya ile 10 point agenda, na mazungumzo bado inaendelea. Sasa wewe unaweza kusema kama chama iko na kiongozi, yeye hana mamlaka ya kuanza mazungumzo? Si yako na mamlaka? Kwa sababu chama gani haijipangi kisiasa? Mnakubali ODM tujipange for 2027? Tunasema tunapatia kiongozi ya chama mamlaka kuzungumza na kuona kwamba ODM itakuwa na nguvu ya kuwa kwa serikali 2027. Wangapi wanakubali hiyo maneno hapa?
Kwa hivyo msijali wale ndugu zetu wawili watatu katika chama cha ODM ambao wao wanaongea kwa sauti. Tunakubaliana chama iko na uhuru, lakini kubali matokeo ya uongozi wenu ama viongozi wenu. Nitawaita na tumeanza kuongea na wao, vijana wetu wale wote, tunaketi na wao chini, huyo akiwa ni Sifuna wa kwanza, wa pili akiwa ni seneta wetu wa Busia ambaye hana shida yoyote, yuko safarini, angekuwa kwa.
Mimi nimefurahi kwamba mmempa kiongozi wetu Oburu Oginga mamlaka na nguvu ya kuzungumza na wale watu ambao wangependa kwenda na sisi hiyo safari. Vile tumesema tutazungumza na rais na tukikubaliana sawa, lakini tusipokubaliana, tuko na chama chetu, the strongest party in this republic, and I can tell you that ODM is bigger than any individual. Tulidhani kama baba ametuacha ODM ingeanguka. Na mkumbuke kwamba hata Rais Ruto alikuwa ODM, aliwacha ODM 20 years ago, leo amerudi kwa ODM. Ni ODM inashikilia serikali ya Kenya.
Hapa Busia ni hao ndio watatuongoza, maana hao ndio wako namba 1. Na sasa leo wametuambia mwelekeo, tufuate yale umesema, hiyo ndio sisi tutafuata. Lakini jambo la pili, tunasema mahali kulikuwa na ODM, kama kuna heshima tunataka kumpatia baba aliyeenda mbinguni, hata wale tunazungumza na hao watakubali maeneo ya ODM yatakuwa ODM.